Joelin akasema nitaenda bank immediately after lunch, nitatoa hizo pesa nitakuletea, naomba umlipe. Master akasema sawa, lakini nafsi yangu haijaridhika kabisa. Joelin akasema mimi ndiyo nalipa, naomba tu uridhie. Master akasema okay, sawa. Basi Joelin akatoka. Alipotoka tu Master akachukua simu akampigia Sosh. Sosh alipopokea akamwambia vipi, bado umelala tu? Master akamwambia yeah, ndiyo nimeamka. Sosh akamwambia Akbar amesema atapitia passport ofisini kwangu, so naomba passport yako. Master akamwambia nitaipitisha ofisini kwako. Sosh akasema sawa. Basi Master akalazimika kutoka kwenda kufuata passport mtaani kwake anapoishi. Master akatoka na Discover 4 mpaka kwenye hoteli moja iliyo katikati ya jiji akaipaki, kisha akashuka akasimamisha bodaboda, akapanda ile bodaboda akaelekea mtaani kwake. Alipofika akaenda chumbani kwake akachukua passport, kisha akahakikisha pikipiki yake ipo sawa. Basi akafunga mlango akatoka nje. Mtaani watu wakawa wanamshangaa shangaa jinsi alivyong'aa kimavazi, huku kila mmoja akitamani kumuuliza wewe ndiyo yule tajiri au mnafanana tu, lakini hawakupata nafasi ya kufanya hivyo sababu Master alikuwa juu juu sana. Basi akapanda tena bodaboda na kurudi alipopaki Discover 4. Alipofika kwenye Discover 4, wakati anamlipa dereva wa bodaboda, dereva akamwambia boss, mimi ni muhitimu wa chuo kikuu, kama kuna kazi katika makampuni yako tupeane ajira bro, mtaani mgumu sana. Master akamwambia natarajia kufungua kiwanda hapa nchini, nikishafanya hivyo nitatangaza nafasi nyingi sana za kazi, hakikisha una apply, halafu kwenye barua ya maombi nje iandike MM kwa kalamu nyekundu, hapo nitaweza kukumbuka kwamba barua hiyo ndiyo yako wewe. Yule bodaboda akasema okay, sawa. Basi Master akaingia kwenye Discover 4 akawasha akaondoka moja kwa moja akarudi zake Lavand Hotel. Alipofika akamtafuta Sara. Sara alikuwa kwenye bwawa la kuogelea anaogelea. Master alipofika akamuona Sara kwa mara ya kwanza akiwa amevaa mavazi ya kuogelea, chupi na sidiria tu. Master akapigwa na butwaa kushangaa uzuri wa Sara ambao hakuwahi kubahatika kuuona. Alishangaa kiasi ambacho Sara aligundua kwamba Master anamshangaa. Sara akamuita jina kama kumshtua Master. Master akashtuka. Sara akamwambia tupo kazini, tuliza akili yako. Master akamwambia akili yangu imetulia mbona? Sara akachukua taulo akajifunga, kisha akamwambia ulienda wapi? Master akaingiza mkono mfukoni bila kumjibu chochote, akatoa passport akampa Sara, akamwambia hii ni passport yangu, Sosh alisema nimpelekee, lakini nimeona nikuletee wewe, wewe ndio umpe Akbar. Hii passport yangu haijawahi kugongewa visa ya nchi yoyote, kwa hiyo ni nyeupe kabisa. Sasa mimi najulikana nina mabiashara nchi za watu, halafu pasipoti yangu ina mwaka kasoro kidogo tangu itoke, lakini haina safari hata moja. Nikimpa Sosh anaweza akahisi kitu. Kwa hiyo nimekuletea wewe umpe Akbar, umwambie hii ni pasipoti ya Master, umwambie amesema ni pasipoti yake nyingine, ameingia kama raia wa Canada lakini atatoka kama Mtanzania. Kwa hiyo anaomba visa igongwe kwenye pasipoti yake hii ya Tanzania ambayo ni mpya kabisa. Nadhani ukimwambia hivyo Akbar ataelewa, sababu ni michezo inafanywa sana na matajiri. Lakini nikimwambia hivyo Sosh atahisi kitu. Sara akaipokea akamwambia sawa, pesa inaletwa saa ngapi? Master akamuuliza ipi sasa, ya Joelin au ya Sosh? Sara kwa mshangao akauliza Sosh, kwani naye kuna pesa anakupa? Master akasema hivi sikukueleza? Nilimwambia Sosh kama nilivyomweleza Joelin. Vile vile nilimwambia kuwa Joelin ananidai dola 25,000 na anatumia deni hilo kama kigezo cha kunitaka kimapenzi. Yeye ndo akakasirika kabisa, akaniambia leo saa 10 atanipa hiyo pesa nimlipe Joelin. Sasa asubuhi Joelin akaona Sosh ananipigia sana kwenye simu zaidi ya mara 6, akauliza huyu vipi? Nikamwambia kama nilivyokuambia, ananisumbua tu. Joelin akasema after lunch nitaenda benki kutoa hiyo pesa.
Halafu nitakuletea umlipe. Kwa hiyo Sara, kwa kifupi, leo kwa mara ya kwanza katika maisha yangu na kwenda kuingiza dola 50,000 cash ndani ya siku moja. Sara akasema du, zaidi ya milioni 100. Ghafla simu ya Master ikaita, kuiangalia ni Joelin. Master akamwambia Sara, Joelin ananipigia, nadhani pesa imeshafika. Master akapokea simu akaweka sikioni, kisha akasema hello, akakaa kimya, kisha akasema okay, sawa, halafu akakata simu. Master akamwambia Sara, ameniona hapa tulipokaa na wewe, ameniambia nikutane naye room, acha nikachukue mzigo. Sara akamwambia okay, wahi. Basi Master akaenda room. Alipoenda akapewa mzigo na Joelin, dola za Kimarekani 25,000. Joelin akamwambia nataraji utamlipa na utamsisitiza aache kukusumbua. Master akamwambia sawa, nitafanya hivyo, japo roho yangu inauma sana, tunampa pesa za bure tu. Joelin akasema please, hivi ni vitu vidogo tu, naomba umlipe tumalizane naye. Master akasema sawa. Joelin akamwambia mimi niko ofisini, kuna kazi naendelea nazo. Basi Joelin akaondoka zake. Master akawa amekaa huku anautazama ule mzigo, dola za Kimarekani 25,000. Haamini macho yake kama pesa zile zote ni zake. Basi Master akakaa mpaka ikafika saa 10 jioni. Ilipofika saa 10, Sosh naye akaja na mzigo wa dola 25,000 akamkabidhi Master, akamwambia naomba umwambie huyu mwanamke aache kukusumbua, mlipe pesa zake. Master akasema sawa, lakini roho inaniuma sana, sababu kama hasara tulipata wote, yani hapa tunalipa pesa za bure tu. Sosh akamwambia mimi ndiyo nimetoa pesa, naomba mlipe, aache kukusumbua, mimi nawajua wanawake. Basi Master akasema sawa. Sosh akamwambia acha nirudi ofisini, kuna vitu nakwenda kuweka sawa, nadhani ninaweza nikarudi usiku kama nilivyofanya jana. Master akamwambia sawa. Sosh akaondoka. Master akawa na cash dola 50,000 chumbani kwake. Ilikuwa ni siku nzuri zaidi maishani mwake tangu azaliwe. Basi Master akaamua kulala ili apumzishe kichwa kidogo. Akalala mpaka kwenye majira ya saa 1 jioni. Alipoamka akaenda kuoga, kisha akachukua simu yake kuiangalia, akakuta missed call nyingi za Sara. Master akampigia Sara. Sara alipopokea akamwambia, mbona hupokei simu? Nimekupigia sana, au ndio umeshakuwa tajiri? Master akacheka sana, akamuuliza upo wapi? Sara akamwambia nipo room, njoo basi. Master akatoka akaelekea chumbani kwa Sara. Alipofika akamkuta Sara amejilaza kwenye kochi anaangalia TV, amevaa kipensi na kijisinglet. Master alipoingia, Sara akamwambia vipi, mipango imeenda sawa? Master akamwambia sawa sawia, kila kitu kipo sawa na mzigo wote ninao. Sara akamwambia hiyo ni zaidi ya milioni 100, unasemaje? Tuondoke na huo mzigo tukafanye maisha mbele kwa mbele, au tuendelee kula raha na kupiga pesa zaidi? Master akamwambia hii ni pesa ndogo sana, hapa kuna fursa ya pesa zaidi. Nimegundua kinachohitajika ni kuuaminisha umma zaidi kuwa nina pesa, basi pesa nyingi zitakuja. Sara akamwambia kweli, hiyo ni point kubwa sana, sababu hizi zenyewe zimesababishwa na hilo. Sasa sikia, kuna hili jambo. Sara akachukua remote ya TV akabadilisha channel, kisha akaongeza sauti, akamwambia hawa PTV wanaendesha harambee ya kusaidia kufanyia upasuaji watoto wenye matatizo ya moyo, unalionaje hili? Master bila kujibu chochote akachukua simu yake akakopi namba zinazoonekana kwenye TV, kisha akamwambia Sara, punguza sauti ya TV. Sara akapunguza sauti ya TV. Master akapiga ile namba na kuiweka sikioni. Baada ya muda ikapokelewa. Ilikuwa ni live kwenye kipindi hicho cha harambee kilichokuwa kinaendelea. Master akajitambulisha akasema, naitwa Master, mmiliki wa MM Airways Botswana na mmiliki wa Master Minings Kano, Nigeria. Mimi ni mzawa mzalendo, lakini nafanya biashara zangu nje ya nchi.
Nimeona kinachoendelea, ningependa nami nionyeshe kuguswa katika hili ili iwe ni sehemu ya kurudisha ninachopata ndani ya nchi yetu pendwa. Gharama inayohitajika ni kiasi gani kwa ujumla wake? Mtangazaji akasema milioni 80. Master akauliza mmesha kusanya kiasi gani mpaka sasa? Mtangazaji akasema mpaka sasa tukijumlisha cash iliyopatikana na ahadi tuna milioni 41. Master akasema okay, sawa, kilichobaki chote nitatoa mimi na nitaomba nitoe cash. Watangazaji wakapigwa na butwaa kama hawaamini wanachosikia, wakaanza kushangilia kwa kupiga shangwe kubwa. Master akawaambia naomba mnipe maelezo na maelekezo ya namna gani naweza kufanya hichi nilichokiahidi. Watangazaji wakamwambia acha tuone, tuzungumze na wenzetu watatupa maelekezo. Master akasema msihofu, hata mkitaka nizilete sasa hivi naweza kuzileta. Watangazaji wakashangilia sana, wakamwambia njoo, njoo uzilete sasa hivi ili pia tuzungumze live, watu wakuone. Ndugu yetu umefanya jambo kubwa sana. Master akasema okay, sawa, baada ya dakika 20 nitakuwa hapo. Kisha akakata simu. Sara akamuuliza mbona umetoa pesa nyingi sana? Master akamwambia nina dola 50,000, nimetoa dola kama 20,000 kasoro, lakini nchi nzima itanijua, hakuna aliyetoa pesa kubwa kama mimi. Nchi hii ina matajiri wangapi? Na hakuna tajiri yoyote aliyefanya nilichokifanya. Unadhani taarifa hii itachukuliwaje? Acha mimi niende kuzikabidhi hizo pesa live. Tunachafua hali ya hewa, tunaenda kuendelea kuuaminisha umma kuwa mimi ni tajiri. Hii itatufungulia pesa zaidi. Sara akamwambia okay, mimi nitakuangalia kwenye TV, nenda. Basi Master akaenda chumbani kwake akachukua dola 20,000 kasoro kidogo, akaenda moja kwa moja kwenye studio za PTV. Alipofika akakaribishwa kwa heshima kubwa sana kwenye kipindi. Master akasema sina maneno mengi wala sina muda, nimekuja kuwakilisha hiki kidogo changu. Master live akatoa dola za Kimarekani 19,500 cash. Mtangazaji akamuuliza na vipi kuhusu kuwekeza hapa nchini, hujafikiria jambo hilo? Sababu umetueleza biashara zako nyingi ziko nje ya nchi. Master akasema nitafanya hivyo Mungu akipenda. Naomba niwashukuru sana, ratiba yangu imebana, sina muda mwingi. Naomba niwashukuru sana sana, asanteni sana. Watangazaji wakamshukuru sana sana Master na wakamsifia sana, wakasema ni mfano wa kuigwa, ni miongoni mwa matajiri wenye moyo wa kutoa sana. Basi Master akatoka na kuondoka. Ndani ya dakika 20 tukio lile alilolifanya likawa maarufu nchi nzima. Master akaanza kupigiwa simu kutoka kwa watu wanaomjua. Akapigiwa simu na madereva bodaboda wenzie, lakini hakupokea simu. Akapigiwa simu na ndugu zake wa karibu, lakini hakupokea simu pia. Akafuata maelekezo na ushauri aliyopewa na Sara. Master akarudi Lavanda Hotel. Alipofika akamkuta Joelin yupo reception. Joelin akainuka na kwenda kumkumbatia, akamwambia babes, hii ndiyo maana halisi ya moyo wa kutoa. Matajiri wote nchini hakuna aliyefanya ulichofanya. Mungu akulipe, sijutii kukupenda. Master akamwambia thanks, naomba niende room, kuna vitu naweka sawa, halafu nitashuka restaurant kula. Joelin akamwambia okay, sawa. Master moja kwa moja akapanda chumbani kwa Sara. Alipofika akabonyeza kengele. Mlango wa chumba cha Sara ukaja kufunguliwa na Akbar. Akbar alipomuona Master akamkumbatia, akamwambia kaka, ulichofanya leo umetuprove wrong matajiri wote nchini. Master akamwambia kawaida kaka. Akbar akamwambia geuka tupige selfie, ni post kwenye Insta yangu kukupongeza, hili sio jambo dogo. Master akageuka wakapiga selfie na Akbar. Akbar akapost kumpongeza kwa alichokifanya. Basi mitandaoni matajiri na watu mashuhuri wote wakampost Master wakimpongeza kama tajiri aliyeguswa zaidi na harambee iliyoendeshwa na PTV. Nchi nzima ikamtambua Master kama tajiri. Marafiki wa Master wakawa wameshathibitisha kwa yule tajiri waliyekuwa wanamfananisha na Master ndiyo Master mwenyewe. Swali lao kubwa likawa ni Master ametoa wapi pesa zote hizo?
Usiku wa siku ile Joelin akamwambia Master afanye atakavyoweza ahakikishe usiku wanalala pamoja. Master akaona hana namna, ikabidi amwambie Sosh kuwa anasafiri ghafla kwenda visiwani Zanzibar, ana kikao usiku, halafu atarudi siku inayofuata. Sosh akamwambia sawa, japo imekuwa ghafla lakini hana namna. Master akamwambia anajua mambo ya biashara, fursa inapotokea inahitaji kuchangamkiwa bila kujali chochote. Sosh akamwambia sawa. Master akamwambia gari nitaliacha hotelini, nikirudi nitaendelea kuitumia, nataraji kurudi kesho mapema sana. Sosh akamwambia okay, haina shida. Basi usiku wa siku ile ukawa ni wa Joelin. Joelin akala raha na Master usiku kucha, ni mwendo wa show tu mpaka pakakucha. Palipokucha, Joelin akamuaga Master kuwa anarudi nyumbani kwake kupumzika, ili mchana arudi hotelini kuweka mambo sawa, sababu siku inayofuata ndio itakuwa siku ya safari yao ya kwenda Mexico kwa ajili ya birthday ya Akbal Jumbe. Master akamwambia okay, sawa, haina shida. Joelin akaondoka. Joelin alipotoka tu simu ya Master ikaita. Master kuiangalia ni Mr. Chavda, yule Muhindi aliyempa kazi ya kwenda kuwachunguza Wahindi wenzie kwenye mkutano wa matajiri, Investors Summit. Master akaiangalia kisha akaipokea. Alipopokea Chavda akamwambia imekuwaje? Mbona sielewi kinachoendelea? Umepata wapi huu utajiri? Master akamwambia Chavda, Mungu ni wa kila mtu. Kisha akamkatia simu. Chavda akawa anaendelea kumpigia Master, lakini Master hakupokea simu ya Chavda, akaachana nayo. Chavda alipoona simu haipokelewi, akamwandikia Master ujumbe mfupi, ujumbe unaosomeka: tajiri namba 1 nchini Abbas Patel anahitaji kuonana na wewe, nampa mawasiliano yako. Master akaachana na ile message pia, akachukua simu akampigia simu Sara, akamuuliza vipi, bwana mkubwa bado yupo au ameondoka? Sara akamwambia ameondoka, ila nipo restaurant, nipo na mgeni mwingine, shuka utaniona naye. Master akavaa kisha akashuka na kwenda restaurant. Alipofika akamkuta Sara amekaa na Tony Price, tajiri kijana mwenye umri mdogo anayeongoza zaidi kwenye biashara za nguo. Wakasalimiana. Tony akaonekana kumchangamkia zaidi Master kama aliyefurahi kumuona. Master akamwambia Sara, okay bas acha nikuache kwa kuwa upo na mgeni, mimi nipo around nazunguka zunguka. Tony akamwambia Master, bro, isije ikawa na haribu meeting zenu. Master akamwambia hapana, kuwa huru, huyu nipo naye sana, mimi naishi humu na yeye anaishi humu pia, so tutatafutana tu, wala usijali. Tony akamwambia okay sawa, lakini bro, nikukaribishe kwenye executive shop yangu uje ufanye free shopping please. Nitafarijika sana ukifanya hivyo, utakuwa umenisupport mdogo wako. Karibu, ile ni VVIP, ni duka ambalo haingii mtu bila kubook kuja kununua kitu, ila bro wewe anytime ukija utanikuta. Karibu sana sana bro. Master akatabasamu kisha akamwambia asante sana, nitajitahidi nije. Tony akamwambia kaka, nitafurahi sana ukija. Master akamwambia okay, usijali. Basi Master akapiga hatua kuondoka, akawa anatembea tembea mule hotelini, lakini kila anayepishana naye anamwangalia sana kama ameshawahi kumuona sehemu au anamfahamu, na kama ni watu zaidi ya wawili lazima waulizane ndiye yeye au siye yeye. Master akatembea tembea mpaka akatokea upande wa parking za magari. Alipofika akaona Range ya Sosh ipo parking, akajiuliza mbona kaja kimya kimya. Wakati anaendelea kujiuliza, simu yake ikaita. Master akaitoa na kuiangalia, akaona ni namba mpya. Akapokea na kuweka sikioni. Akasikia sauti ya mtu mzima mwenye lafudhi ya Kihindi ikimwambia, hello, how are you? Adam Patel speaking. Tunaweza kukutana leo? Master akajibu ya, inawezekana, but sitokuwa na zaidi ya nusu saa, ratiba yangu imebana sana. Adam akamwambia usijali, inanitosha sana na nitashukuru, nikufuate wapi? Master akamwambia naomba unieleze wewe utakapokuwa, mimi nitakufuata. Patel akamwambia nitakuwa ofisini kwangu Adam Plaza, ghorofa ya 32. Master akamwambia sawa, baada ya 1 hour kutoka sasa nitapita hapo. Patel akasema sawa, utanikuta, shukran sana. Akakata simu. Master akajiambia tajiri namba 1 nchini ana shida gani na mimi? Kisha akacheka Akajiambia, ila mimi kweli ni master. Hivi mimi wa kumwambia tajiri namba 1 nchi hii eti sitokuwa na zaidi ya nusu saa? Kweli kujiamini ni utajiri tosha. Master akampigia simu Sosh, kisha akaweka sikioni. Baada ya muda Sosh akapokea. Master akamwambia, upo Lavand? Nimeona gari yako hapa. Sosh akamwambia, ya nipo, kuna mtu nimekuja kukutana naye mara moja, then narudi ofisini. Umesharudi? Master akamwambia, ndiyo, nimeingia kama nusu saa iliyopita, lakini natoka naenda kwenye meeting na Adam Patel pale Adam Plaza. Sosh akamwambia, okay sawa, ila fanya ratiba zako, lakini kumbuka kesho saa 7 mchana tunasafiri na Akbar. Alisisitiza sana usikosekane. Master akasema sawa. Master akakata simu, kisha akaendelea kuzunguka zunguka pale hotelini. Baada ya saa 1 Master akaenda chumbani akavaa suti, akashuka parking, akawasha Discover 4, akaondoka na kuelekea ofisini kwa Abbas Patel. Akamtumia message Sara, akamwambia nipo njiani, nimeitwa na tajiri namba 1 nchini Adam Patel, ameomba mazungumzo na mimi, maisha haya. Master akaituma message hiyo kwa Sara. Master akaenda mpaka Adam Plaza. Alipofika, wafanyakazi wote wa Patel Group wakawa wanamshangaa Master, wakamkaribisha vizuri, akapelekwa mpaka ofisini kwa mzee Patel. Alipofika mzee akafurahi sana kuonana naye. Wakaenda kwenye chumba maalum cha VIP ambacho Patel hutumia kufanya vikao na watu mashuhuri kila wanapoitembelea ofisi yake. Patel akamwambia Master, nimefurahi sana kukuona ana kwa ana. Kwanza nikupongeze sana, umri wako na mafanikio yako havifanani. Pili, nina jambo nataka tufanye pamoja, lakini kuna kitu naomba kukuuliza. Master akamwambia uliza. Patel akamwambia nimejaribu kufuatilia kampuni zako kwa ukaribu, naona kuna vitu vinanichanganya. Kampuni zipo, lakini silioni jina lako kwenye directors. Master akacheka kwa nguvu sana. Patel akawa anamtazama kwa mshangao. Master akamwambia mzee, siku zote matajiri wa kweli ni wanasiasa. Kampuni zote ninazomiliki zina msingi wa umiliki wa wanasiasa. Kwa mfano Master Minings, nipo na rais wa Nigeria na hataki watu wajue, so hata disclosing ya umiliki wake imekuwa ya utata utata. Patel akamwambia hicho ndicho nilichokuitia pia. Nafahamu una dakika 30 tu hapa. Sikia, mimi nusu ya utajiri wangu ni mali za marais wa nchi hii, kuanzia rais wa awamu ya kwanza mpaka leo. Patel akacheka sana, kisha akamwambia wewe ni mtu sahihi, tunafahamu hujawekeza hapa nchini. Sasa Mheshimiwa Rais anataka tushirikiane, tufungue kiwanda hapa nchini, na kinatakiwa kiwe na jina lako na kiaminike na kutambulika kuwa ni cha kwako. Nimejadili hili na mheshimiwa kabla ya kukuita kukueleza. Sasa kama utakuwa upo radhi, tutakuwa na kikao na Mheshimiwa Rais kesho saa 1 kamili jioni Ikulu, na kama hutokuwa radhi basi nikushukuru sana kwa muda wako. Master akasema count me in, nipo tayari. Patel akamwambia asante sana, wewe njoo Ikulu moja kwa moja muda huo, watu wa protocol watakuwa na taarifa zako. Master akasema sawa, kisha akasimama akamnyoshea mkono Mr. Patel huku akimwambia kesho saa 1 jioni Ikulu. Mr. Patel naye akasimama huku ametoa mkono na mkono mwingine anamgonga gonga Master begani akimwambia okay, sawa, saa 1 jioni. Basi Master akaondoka. Alipotoka cha kwanza akampigia simu Sara kumuuliza alipo ili wazungumze. Sara akamwambia nipo room, njoo. Master alipofika Lavande, moja kwa moja akaenda chumbani kwa Sara. Alipofika akamkuta Sara amejilaza kwenye kochi anaangalia TV. Master akasimama akainua mikono yake juu akamwambia inuka unikumbatie, kuna kitu kizuri sana nataka nikueleze. Sara akainuka akamkumbatia Master. Wakati wamekumbatiana, Master akamwambia kesho saa 1 jioni nimealikwa na rais, anataka nifungue kampuni yenye jina langu hapa nchini. Mali itakuwa ni ya Mheshimiwa Rais, lakini itajulikana kama ni yangu. Ujumbe huu amemtuma Mr. Patel anieleze. Sara akamkumbatia Master kwa nguvu zaidi na hisia kali baada ya kusikia maneno yale. Master akamwambia bila wewe haya yasingetokea. Kuna haja baada ya mambo Kukaa sawa, tusherehekee hili. Sara akamwachia Master, kisha akamwambia kabisa kuna haja ya kufanya hivyo. Unajua bila kujiongeza mimi ningekuwa kwenye mahindi mpaka leo. Master akasema na mimi ningekuwa bodaboda mpaka hivi sasa. Sara akamwambia kwa hiyo safari ya Mexico itakuwaje? Master akamwambia siwezi kuacha kuonana na Mheshimiwa Rais. Hili ni jambo kubwa sana kwangu. Sara akatabasamu huku anatikisa kichwa kusikitika. Akasema maisha bwana, unajua ndio ushakuwa tajiri mkubwa hivyo. Master akamwambia tajiri asiye na pesa, tajiri mwenye kujiamini na ujanja ujanja. Da, Sara akamwambia okay, so una ratiba gani? Master akamwambia sina ratiba, ila nadhani yoyote kati ya hawa wanawake atanicheki. Sara akamwambia hao tuachane nao bwana, leo wakae kwa kutulia, utarudi usiku hapa. Sasa hivi tutafute sehemu tukasherehekee tulipofikia. Ni hatua kubwa sana, kubwa mno. Master akamwambia kubwa kwa kweli, hatua kubwa mno. Sasa tutaenda kusherehekea wapi? Sara akamwambia tatizo umesha kuwa star, ila twende Chinese Hotel, kule hakuna umbea umbea, wamejaa wa China tu, twende tukalebata kule tujipongeze kidogo. Master akamwambia okay, basi ngoja nikajiandae. Sara akamwambia okay poa, ngoja na mimi nijiandae. Master akamwambia sawa. Basi Sara na Master wakaelekea Chinese Hotel. Walipofika wakaanza kula bata, wakawa wanakunywa pombe huku wanapiga stori na kula wanachokitaka, wakijadili mwenendo wa mipango yao na wataishi vipi baada ya kuwa matajiri. Master akamuuliza Sara, ungependa uwe na familia ya watoto wangapi? Sara akamwambia kwa umri wangu ningetamani kuwa na watoto wawili tu, ila nilitamani sana maisha ya ndoa sana, lakini sikubahatika. Ugumu wa maisha pia ulinifanya nijione sina sifa za kuwa mke wa mtu. Ninahitaji kupigania maisha kwanza. Vipi wewe, ungependa kuwa na watoto wangapi? Master akamwambia watatu. Watatu wananitosha. Unajua sikuwahi kufikiria kama kuna siku nitakaa niwaze vitu kama hivi. Maisha bwana, ila siku nitakayooa moyo wangu utakuwa na furaha sana, furaha mno, hasa nikipata mwanamke mzuri nitakayempenda. Sara akamwambia utapata, usijale, kwa uhandsome ulionao sidhani kama kuna mwanamke yeyote anayejielewa anaweza kukukataa. Ukijumlisha na hali ya uchumi ambayo itakuwa imeshaimarika, utapata mtu sahihi. Master akamuuliza Sara, hivi mimi ni handsome sana eh? Unajua leo ni mara ya pili unanieleza hili jambo. Sara akatabasamu akamwambia, unajua ni aibu mwanamke kumsifia mwanaume, ila kiukweli wewe ni handsome sana, umaskini tu ndio ulikuwa unaficha uzuri wako. Master akamwambia, yani katika vitu vilivyonifanya nijue kuwa umaskini unaficha urembo ni wewe Sara. Umaskini ulificha sana urembo wako. Sara akamwambia, na mimi ni mara ya pili na kusikia unasema hili, hivi mimi ni mrembo eh? Master akatabasamu kisha akakaa kimya. Sara akamwambia, mbona hunijibu? Master akamwambia, nimefikiria mbali sana ulivyoniuliza swali hili kuhusu urembo wako. Wewe mwenyewe ulishawahi kunithibitishia kuwa unajijua kwamba wewe ni mrembo. Unajua nimefikiria sana, hivi kama wewe unakiri mimi ni handsome na mimi nakiri wewe ni mrembo, kwa nini tusikusanye pesa kwa huu mkakati wetu halafu tukafanya maisha? Hao watoto wawili unaowataka, kwa nini usiongeze mmoja halafu mimi ndio nikawa baba yao? Sara akaangalia chini kwa aibu huku anatabasamu, akamuuliza umewaza nini Master? Master akamwambia basi tu nimefikiria mara mbili mbili. Kwa uzuri ulionao una kila sifa ya mwanamke ninayetaka awe mke wangu. Tena wewe utaongezeka sifa moja, unanijua vizuri sana nami nakujua vizuri. Sara akaanza kuona aibu zaidi, akawa hamtazami Master usoni, kisha akamwambia sikia, nadhani kwanza tuimarishe uchumi wetu, halafu mengine yatafuata. Master akamwambia uchumi unaonekana kabisa mambo yanakwenda kuwa mazuri, tupange na hili. Sara akamwambia hivi unahisi utaweza kweli kuwa mwanaume wa maisha yangu? Master akamwambia labda kama wewe utashindwa kuwa mwanamke wa maisha yangu. Kabla Sara hajajibu chochote, simu yake ikaita. Akaiangalia na kusema Akbar huyu ananipigia, nadhani yupo hotelini. Master akamwambia Sara, achana naye leo akuache bwana. Kisha wote wakakaa kimya. Baada ya sekunde kadhaa, Master akamwambia Sara, huwezi amini, Nimesikia wivu ulivyoniambia Akbar anakupigia na ukasema atakuwa yupo hotelini. Sara akatabasamu akamuuliza Master, wivu wa nini tena jamani? Saa hizi ni saa 1 usiku, najua atakuwa amepita hotelini kabla ya kwenda nyumbani kwake. Master akamwambia achana naye, leo haturudi Lavande, tutalala hapa. Hata Sosh na Joelin sitopokea simu zao. Sara akamwambia mbona unaongea kwa ujasiri hivyo, au umelewa? Isije ikawa hizi pombe tunazokunywa zinakupa ujasiri. Master akatabasamu kisha akamwambia Sara, hata mlevi pombe humpa ujasiri, lakini unakuwa ujasiri wa kuyasema yaliyo moyoni. I'm serious, leo tunalala hapa, na kuanzia leo mipango yetu yote ya kutafuta pesa hatutakiwi tena kuihusisha na mapenzi, sababu rasmi nafasi hiyo kwangu inatakiwa iwe yako na nafasi hiyo kwako inatakiwa iwe yangu. Sara akamuuliza Master, hivi upo serious? Lakini Master akainuka akamsogelea Sara karibu, akamwangalia usoni, akamwambia ukiridhia, nataka wewe ndio uwe mwanamke wa maisha yangu. Sara akamsogelea Master mdomoni, akamkiss. Rasmi penzi jipya likaanzishwa, penzi kati ya Master na Sara. Na usiku ule wakazima simu, wakalala China Hotel, zikapigwa show za kikubwa mno mpaka asubuhi. Palivyokucha, Sara akarudi hotelini, Master akaenda kwenye duka la Tony Price, duka la VVIP, alipoalikwa na Tony akafanya shopping ya bure. Alipofika akapokelewa kwa furaha sana na Tony Price. Tony akamwambia, brother, chagua chochote unachohitaji humu dukani. Kuna suti nzuri, kuna casual wear, kuna nguo za kila aina, chagua chochote. Master akamwambia Tony Price, naomba nichague suti, halafu moja kati ya hizi suti nitaivaa leo. Leo jioni nina kikao na Mheshimiwa Rais, na picha za kikao zikitolewa unaweza ukazitumia kujitangaza zaidi kibiashara kwa kueleza wazi kuwa suti niliyoivaa nimeichukua hapa dukani kwako. Tony akamshukuru sana Master, akamwambia bro, nitafanya hivyo. Basi Master akafanya shopping pale, akachukua suti kadhaa na nguo nyingine. Tony akamshukuru sana Master kwa kuja, akapiga naye picha nyingi ili aziweke kwenye kurasa za mitandao ya kijamii. Baada ya pale, Master akaelekea Lavande Hotel. Alipofika hotelini ndio akawasha simu. Alipowasha akakuta message nyingi sana za Sosh na Joelin, kila mmoja akimuuliza yupo wapi, mbona hapatikani hewani. Baada ya muda simu ya Master ikaita, kuiangalia ni Joelin. Master akaipokea. Joelin akamuuliza, vipi, umenitisha sana, hotelini haupo, kwenye simu sikupati, mpaka nikaanza kupata hofu. Master akamwambia, nilikuwa na ratiba binafsi jana usiku, lakini nimerudi, nipo hotelini. Joelin akamuuliza, safari ni mchana, Akbar ameniambia atatupa passport zetu na tutatoka mida sio mirefu. Master akamwambia, mimi sitoweza kwenda. Joelin kwa mshangao akauliza kwa nini? Master akamwambia, nina kikao na Mheshimiwa Rais leo jioni. Joelin akamuuliza, leo ni kikao cha nini? Master akamwambia ni kikao cha biashara, kuna jambo mheshimiwa ameniomba nilifanye hapa nchini, ndiyo nakwenda kuzungumza naye, nitakuwa na Adam Patel. Joelin akasema du, so Mexico huendi? Master akamwambia nitaangalia kama nitakuwa free nitasafiri kesho au kesho kutwa. Joelin akasema da, yani mpaka hamu ya kusafiri imeniisha. Ghafla Master akasikia kengele inalia, mlango wa chumba chake unagongwa. Akamwambia Joelin, nitakupigia, ngoja niweke vitu sawa. Kinyonge Joelin akasema okay, sawa. Master akakata simu, akapiga hatua kwenda kufungua mlango. Alipofungua ni Sosh. Sosh alivyoingia tu akamwambia Master, hivi una matatizo gani? Kwenye simu sikupati. Jana nimekuja hapa mara mbili haupo, hutoi taarifa. Haya, ulikuwa wapi? Master akamwambia shika adabu yako, huwezi kunihoji hivyo, unanihoji kama mwanao. Hivi unajua kutopatikana kwangu hewani mimi nimeingiza kiasi gani cha pesa? Kwanza ni wapi mimi na wewe tuna makubaliano ya kuwa kila ninapokwenda lazima nitoe taarifa? Tuheshimiane. Sosh kwa upole akasema I'm sorry, ni wivu tu Master, sikuwa na maana ya kuwa lazima uniage Kila unapokwenda, lakini nilipata hofu kama binadamu. Halafu unajua tunatakiwa tusafiri na Akbar leo mchana, mchana huu. Master akamwambia sitoweza kusafiri, nina kikao na Mheshimiwa Rais jioni ya leo. Sosh akasema du, so hautoenda? Master akamwambia ndio, jana usiku ghafla nilipata wito, rais aliniita, kuna mambo ameniomba nimsaidie hapa nchini, na leo tuna kikao kingine, mimi, Mheshimiwa Rais na Adam Patel. Sosh akashusha pumzi akasema, yani hamu yangu ya safari yote imeniisha. Master akasema naomba namba za Akbar nimpe taarifa. Sosh akamwambia na kutumia WhatsApp. Baada ya sekunde kadhaa namba ikaingia kwenye WhatsApp kwenye simu ya Master. Master akampigia Akbar, simu ikaita kwa sekunde kadhaa kisha ikapokelewa. Master akajitambulisha kwa Akbar, akamwambia Master, naongea hapa, habari yako Akbar? Akbar akajibu nzuri, nimepata taarifa zako kutoka kwa Leila kuwa una kikao na Mheshimiwa Rais leo jioni, kwa hiyo hutoweza kwenda Mexico. Master akasema ndio, naomba uniwie radhi sana ndugu yangu, nadhani nitawajoin kesho au kesho kutwa. Akbar akasema usijali, kwa kuwa ni private jet tutakusubiri, tutaondoka kesho jioni. Master akasema oh no, nisikusumbue, msijali, nitakuja kesho, nyinyi nendeni. Akbar akasema no, usijali, tutakusubiri, kuwa na amani, birthday yangu ni kesho kutwa, so hakitoharibika kitu. Master akasema okay, sawa, nashukuru, nashukuru sana na pole kwa usumbufu. Akbar akasema usijali, kisha akakata simu. Master akamwambia Sosh, Akbar amesema kwa kuwa ni private jet mtanisubiri, safari itakuwa kesho jioni. Sosh akasema afadhali, yani nilikuwa napanga jinsi ya kumwambia kuwa na mimi sitoweza kwenda. Ah, basi acha mimi nirudi zangu ofisini nikaweke ratiba zangu sawa, maana nilishajipanga kusafiri. Master akamwambia okay, sawa, baadaye. Sosh akasema okay, baadaye, kisha akaondoka. Jioni Master akajiandaa, akala suti moja matata sana, suti yenye thamani kubwa, akavaa na viatu vya gharama kubwa, akajiweka sawa, akachukua gari akaelekea Ikulu kwenye kikao na Mheshimiwa Rais. Alipofika akapokelewa, akaenda kukutana na Mheshimiwa Rais wa nchi. Kwa mara ya kwanza Master anakutana na rais wa nchi tangu azaliwe. Rais akaonyesha kufurahi sana kukutana na Master, akampongeza sana kwa alichokifanya kwenye harambee ya PTV. Kisha wakaingia kwenye kikao cha siri, Master, Mheshimiwa Rais na Adam Patel wakafanya mazungumzo. Walipomaliza wakatoka kuzungumza na waandishi maalum wa Ikulu kueleza umma juu ya mazungumzo yaliyofanyika katika kikao chao. Basi Mheshimiwa Rais akaeleza kuwa mfanyabiashara mzalendo ambaye amefanya uwekezaji katika nchi mbalimbali barani Afrika amekuja kutueleza nia yake ya kufanya uwekezaji nchini na atafungua kiwanda cha sukari, mafuta na bidhaa za plastiki na za chuma, jambo ambalo litatoa fursa za ajira kwa maelfu ya vijana hapa nchini. Mheshimiwa Rais akaongea mambo mengi, kisha akamkaribisha Master aweze kuzungumza. Master naye akaeleza mambo mengi, kisha akaeleza kuwa ni furaha yake kuweza kukutana na Mheshimiwa Rais na kuweza kupewa mazingira rafiki ya kufanya uwekezaji katika nchi aliyozaliwa. Basi baada ya pale wakapata chakula cha pamoja cha jioni na Mheshimiwa Rais. Kikao kikaisha na kila mtu akaondoka. Habari zile za kikao cha Master na Rais pale Ikulu zikaenea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari, huku Tony Price akiwa amepost ile picha ya Master akiwa dukani kwake wakati anachagua nguo na picha ya Master akiwa na Mheshimiwa Rais, huku akiandika suti by Tony Price VVIP Store. Umaarufu wa utajiri hewa wa Master ukazidi kuongezeka. Basi Master akarudi zake Lavande. Kabla hajafika hotelini, akaingia kwenye kituo cha mafuta kilichopo mita kadhaa kuifikia Lavande Hotel. Alipofika akapaki gari ili ajaziwe mafuta, kisha akashuka. Wakati anapiga hatua kumfuata mhudumu wa kujaza mafuta, ghafla ikaja Noah ikapaki mbele yake. Wakashuka watu wasiojulikana, wakambeba Master na kuingia naye kwenye gari, Kisha wakaondoka. Kwa umaarufu alionao Master na kwa tukio lile, taarifa zikaanza kusambaa mitandaoni zikionyesha Discover 4 ya Sosh ambayo Master alikuwa nayo. Taarifa zikaenea nchi nzima. Joelin na Sosh nao wakapata taarifa kuwa Master ametekwa. Sara akawa na hofu baada ya kupata taarifa za kutekwa. Baada ya muda mfupi, jeshi la polisi likathibitisha kutekwa kwa Master, huku likiahidi kufuatilia zaidi tukio hilo. Akbar, Joelin na Sara wakakutana, wakawa wanajadili nani atakuwa amemteka Master na kwa nini. Basi watu wote wakawa na maswali yasiyo na majibu. Ikapita siku nzima bila taarifa yoyote kutoka kwa watekaji, na bado Master hajulikani alipo. Safari ya kwenda Mexico ikalazimika kuahirishwa tena. Kila aliyewahi kuwasiliana na Master au kuzungumza naye siku mbili kabla ya kutekwa, wote wakaitwa polisi kwa ajili ya mahojiano, wakahojiwa na kuachiwa. Siku ya pili baada ya Master kutekwa ikapita bila taarifa yoyote kutoka kwa watekaji, huku nchi nzima ikiwa imeachwa kwenye taharuki, wakiwa hawajui kinachoendelea, huku Master akiwa na watekaji wamemfunga kitambaa cheusi machoni, wakiwa wapo naye katika chumba ambacho hajui ni wapi. Watekaji wamemwambia Master lengo la kumteka ambalo ni kupata pesa. Wanafahamu yeye ni bilionea mkubwa, hivyo hawatomwachia bila kupewa dola za Kimarekani milioni 2. Master akawaambia hizo pesa ni nyingi sana, yeye hana na hajawahi kuzishika maishani mwake. Watekaji wakamwambia Master, tumefanya tukio hili bila kubahatisha, kwa hiyo tunakupa masaa 24, hakikisha tunapata hizo dola za Kimarekani bilioni 2, vinginevyo tutakuua. Hofu kwa Master ikawa ni kubwa sana. Watekaji wakaonekana wamedhamiria kumuua endapo hawatopata kiasi cha pesa walichokitaka. Yakapita masaa 12, watekaji wakaanza kumtesa Master kwa kumchapa na mikia ya taa, huku chumba walichomweka wakakiweka kuni na kuziwasha moto makundi manne ili kufanya joto la chumba kile liwe kali zaidi. Na kadiri muda ulivyozidi kwenda kuelekea masaa 24 waliompa Master, adhabu na mateso yakawa yanaongezeka kwa Master. Ikafikia hatua Master akaona asipofanya kitu anaweza kweli kupoteza uhai. Master akawaambia watekaji kuwa anaomba hawaeleze ukweli ulivyo. Master akawaeleza watekaji jinsi ilivyokuwa mpaka pale alipofika. Akawaeleza kuwa ukweli ni kwamba yeye si tajiri kama wanavyodhani. Akawaeleza kila kitu na mbinu zote alizotumia mpaka kufikia pale alipo. Kisha akawaambia hana pesa za kuwapa, hana pesa kabisa. Pesa pekee aliyonayo ni dola 20,000 ambayo ipo katika chumba cha hoteli, ambayo ndiyo pesa iliyobaki katika dola 50,000 alizopewa na Joelin na Sosh baada ya kufanya matumizi kidogo na kuchangia harambee iliyoendeshwa na PTV. Watekaji wakamwambia, hatuwezi kukuamini kiuwepesi kama unavyodhani, haiwezekani mpaka unafanya kikao na rais wa taifa sambamba na tajiri namba 1 wa nchi hii ili ufanye uwekezaji tena mbele ya vyombo vya habari, alafu unasema hauna fedha. Haiwezekani. Sisi tunachohitaji ni hizi pesa na muda ni ule ule, umebakiwa na masaa 5 tu, na endapo pesa haitoletwa tutakuua. Kila Master alipojitahidi kuwabembeleza watekaji na kuwaeleza ukweli ikashindikana. Mwisho akawaambia, okay, sawa, naombeni simu niwasiliane na watu wangu, niwaeleze hili, pengine wanaweza wakachanga zikapatikana hizi pesa. Watekaji wakamwambia sawa, wakamchukua Master wakamuingiza kwenye gari, kisha wakaiwasha simu yake, wakawa wanazunguka na gari maeneo mbalimbali, wakampa simu awasiliane na watu wake. Master alikuwa tayari ameshachoka sana, hali yake ya kiafya haikuwa nzuri, sababu alikuwa amepigwa sana mikia ya taa na amewekwa kwenye chumba chenye joto la kuni zinazowaka kwa muda mrefu. Hata sauti yake ilikuwa ikitoka kwa tabu sana. Master akampigia simu Sara. Sara alipoona namba ya Master inampigia akashtuka haraka akapokea. Master akasikia sauti ya Sara ikisema, Master, Master, Master kwa sauti ya chini akamwambia Sara, nakufa, nakufa mimi. Sidhani kama malengo yote tuliyoyapanga yatafanikiwa. Nakufa, utajiri hewa umeniponza. Sara, walioniteka wanataka pesa, wanataka dola milioni 2 za Kimarekani, sawa na bilioni 5 kasoro, ndio waniachie. Nazitoa wapi mimi hizi pesa? Wamenipa masaa 4 tu kutoka sasa, wataniua. Wamenipiga sana. Nimekupigia kukwambia kama kuna unachoweza kufanya, fanya ili uniokoe. Kama hakuna basi acha nife, usijali, mwisho utakuwa umeandikwa uwe hivi. Mmoja wa watekaji akapora simu kwa Master, akamwambia Sara, una masaa 4 tu, unatakiwa utupe taarifa kwa ujumbe mfupi kutujuza ulipo wewe na hizo pesa, na ukijaribu kufanya ujinga wowote tutamuua. Na tukusisitizie tu, kinyume na hapo, huo ndio utakuwa mwisho wa Master. Tutawasha hii simu baada ya masaa 4. Kama hapatokuwa na hiyo message, basi usitutafute tena, hutotupata. Yule mtekaji akakata simu. Sara akabaki analia, akachukua simu yake akampigia Akbar na Joelin, akawaita. Walipofika akawaeleza kuhusu simu waliopigiwa. Kila mmoja akasema hiyo ni pesa nyingi sana, kama inawezekana wasiliana na familia yake watoe katika mali zake. Sara akabaki kimya bila kusema kitu. Baadaye walipoondoka kina Akbar, akalazimika kuwasiliana na Sosh, akamweleza kuhusu simu aliyopigiwa na Master na maelezo aliyopewa na watekaji. Sosh akamwambia pesa hiyo ni nyingi sana, wasiliana na ndugu wa Master au wafanyakazi wake ili zitoke kutoka kwenye pesa zake. Sara akawa hana cha kujibu, akaitikia sawa. Akahangaika sana kutoa taarifa kwa baadhi ya matajiri wanaomfahamu Master. Akaenda mpaka kwa tajiri namba 1 nchini, Adam Patel, akamueleza kuhusu wanachotaka watekaji na muda uliobaki. Patel akamwambia hiyo ni pesa nyingi sana, kwa nini usiwasiliane na watu wake wa karibu, hata general managers wake katika makampuni, ili hiyo pesa itolewe katika pesa zake. Sara akawa hana jibu, akajibu sawa. Sara akawa haoni tena pa kwenda, wala haoni mtu mwingine anayeweza kutoa hiyo pesa ili Master aachiwe. Lakini pia akawa hawezi kuwaeleza matajiri ukweli kuhusu Master. Sara akafikiria afanye nini. Akafikiria sana bila kupata majibu. Baadaye Sara akaona ana njia mbili pekee. Moja ni kumtafuta Mheshimiwa Rais ili amueleze kuhusu simu aliyoipokea kutoka kwa watekaji, au kuwaeleza matajiri wanaofahamiana na Master ukweli kuhusu utajiri wa Master, kuwa Master si tajiri na hakuna anachomiliki, kwa hiyo hizo pesa hawezi kuzipata. Muda uliobaki kufikia yale masaa 4 ukawa ni lisali moja na nusu. Sara akajaribu kwenda Ikulu ili akabahatishe kama anaweza kukutana na Mheshimiwa Rais. Alipofika akajieleza yeye ni nani na akajieleza kuwa ana shida ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais. Akaeleza wazi kuwa ni kuhusu Master na swala lake la kutekwa. Watu wa Ikulu wakamwambia Mheshimiwa Rais kwa bahati mbaya amesafiri. Amesafiri asubuhi ya siku ile. Lakini watu wa Ikulu wakamuuliza kuna nini kinachohusu kutekwa kwa mfanyabiashara Master. Sara akawaeleza kuhusu simu aliyopigiwa na Master na akawaeleza pia kuhusu maelekezo aliyopewa na watekaji. Watu wa Ikulu wakawasiliana na jeshi la polisi, kisha wakamkabidhi Sara kwa polisi ili aweze kushirikiana na polisi kuwapata watekaji. Polisi wakamtaka Sara awaeleze kila alichozungumza na Master na kila alichoelezwa na watekaji. Sara akafanya hivyo. Polisi wakamwambia acha tushughulikie minara ya kimawasiliano ili tuweze kufahamu simu hiyo imepigwa kutokea wapi. Sara akawaambia muda umekwisha, tuna takriban saa moja tu. Vipi kama watekaji nao wanajua kuwa mnaweza kufuatilia minara ya kimawasiliano? Hamuoni wanaweza kuwa walijiandaa na hilo, wakaamua kwenda sehemu tofauti na walipo kwa lengo la kuongea na simu tu ili kuwapoteza. Polisi wakamwambia Sara, hii ni kazi yetu, wewe tuachie sisi. Sara akaona tayari njia ya kwanza kati ya njia mbili pekee zilizobaki imeshindikana. Sara akiangalia saa, Muda uliobaki ni dakika 45 tu, dakika 45 za maisha ya Master. Sara akaamua kuelekea kwenye kituo cha televisheni cha PTV ambacho Master alijipatia umaarufu kupitia kituo hicho baada ya kutoa pesa taslim dola 20,000 kwenye harambee. Sara alipofika akaomba kukutana na meneja. Alipokutana na meneja akamuelezea kila kitu kuhusu simu aliyopigiwa na Master na maneno aliyoelezwa na watekaji na jitihada zote alizochukua kuwaeleza matajiri ili wamsaidie Master, majibu aliyopewa na matajiri. Lakini akamueleza pia kuhusu kwenda polisi na jitihada ambazo polisi wameamua kuchukua, na akamuelezea kuwa alienda Ikulu kujaribu kumtafuta Mheshimiwa Rais bila mafanikio. Sara akamwambia meneja wa kituo, hakuna kitu kinachoweza kunusuru maisha ya Master zaidi ya ukweli, kwa sababu zimebaki dakika 30 tu katika muda niliopewa na watekaji. Hakuna kinachoweza kufanyika ndani ya muda huo zaidi ya kuueleza ukweli. Meneja kwa mshangao akauliza, ukweli gani? Sara akamwambia, kuna ukweli ambao hakuna anayeujua zaidi yangu, ni ukweli kuhusu utajiri wa Master, na ndicho kilichonileta hapa kwenye TV. Naomba unipatie muda kwenye TV yako live ili nieleze matajiri wote wanaomjua Master pamoja na nchi nzima ukweli huu. Master si tajiri, hana chochote. Naomba nilieleze hili kiundani ili hata watekaji wafahamu kuwa waliyemteka si tajiri na wanachokitaka hawawezi kukipata. Meneja wa PTV akamwambia, una uhakika unachotaka kueleza ni ukweli mtupu? Usije ukaniweka kwenye matatizo. Hichi ni chombo cha habari. Sara akamwambia, vyombo vya habari ni vingi, lakini nimekuja hapa sababu Master alishachangia harambee ambayo ilifanywa na TV yenu. Nina uhakika kama nitatumia TV yenu ujumbe wangu utafika haraka zaidi. Tafadhali naomba nisaidie. Zimebaki dakika 30 tu. Nataka nitumie TV live ili watekaji wakinisikia wanaweza wakaamua kumwachia huru Master baada ya kujua waliomteka ni nani. Lakini kama hawatotaka kumwachia huru, matajiri wakinisikia wanaweza wakaamua kuchanga hizo pesa baada ya kujua ukweli Master ni nani, au hata wananchi wanaweza wakaguswa na hili baada ya kujua ukweli Master ni nani. Meneja akakubali, kikaandaliwa kipindi cha live na Sara akaanza kuzungumza ukweli kuhusu Master na utajiri wake. Sara akaeleza namna alivyokuwa akifahamiana na Master, akaeleza kuwa yeye alikuwa mchoma mahindi, akautaja na mtaa aliyokuwa akifanya biashara, na akasema wakazi wa eneo hilo watakuwa ni mashahidi wa anachokizungumza. Akaeleza kuwa Master alikuwa ni dereva wa bodaboda, akataja na eneo alilokuwa akipaki, akasema wafanyabiashara wa soko lile watakuwa ni mashahidi wa anachokizungumza. Sara akaeleza kuhusu kukutana na Master kwenye mkutano wa wafanyabiashara wakubwa nchini, Investors Summit. Sara akaeleza kila kitu, akaeleza namna walivyopanga kutumia mapenzi kuweza kujitajirisha, akaeleza ilivyokuwa na mkakati wao wote. Akaeleza Master alivyofanikiwa kulinasa penzi la Sosh na Joelin na namna walivyompa dola 25,000 kila mmoja. Akaeleza pia jinsi yeye alivyofanikiwa kulipata penzi la Akbar Jumbe na Tony Price. Akaeleza ukweli wote wote wote, hakuna alichokiacha. Ndani ya dakika 10 taarifa zikaenea nchi nzima kuwa Sara anaongea live PTV kuhusu utajiri wa Master. Vyombo vyote vya habari nchini vikajiunga na PTV kuwa live kumrusha Sara, nchi nzima ikawa inafuatilia. Sara akaeleza mambo yote, akaeleza kila kitu mpaka jinsi Adam Patel alivyompigia na kumuunganisha Master na Mheshimiwa Rais. Kisha Sara akasema, tamaa za mali na uongo umetuponza, umemponza yeye na umemponza Master kiasi kwamba maisha yake yapo hatarini kwa jambo ambalo si ukweli na hana uwezo nalo, na wala hawezi kuwa na uwezo wa kutoa hizo pesa. Bilioni 5 kasoro ni pesa nyingi sana, nyingi mno kwa Master. Sara akasema ni waombe watekaji wamwachie Master, wampe nafasi ya kuishi na kurekebisha makosa aliyoyafanya ambayo ni tamaa ya mali na uongo. Sara akasema, nakiri mimi ndiye niliyemshawishi Master kuhusu mkakati mzima wa kutumia nambari za simu za matajiri nilizozipata kwenye Investors Summit na kutumia utanashati alionao Master na uzuri nilionao kuweza kuwarubuni matajiri ili kujipatia pesa, na ndiyo maana nimeridhia kuja mbele ya umma na kukiri kuwa mimi na Master tumekosea sana na tupo tayari kufanywa chochote kwa gharama na usumbufu na uharibifu wote tuliousababisha au uliosababishwa na uongo wetu. Kama Master ataachiwa, mimi na yeye sote tutawajibika kwa chochote kilichoharibika sababu ya huu uongo wetu. Asanteni sana. Mwisho kabisa, kama watekaji hawatokuachia Master, naomba ufahamu, kama unasikia hii, Mungu ndiye atakuwa amepanga. Malengo yetu unayajua, ningefurahi sana yangetimia, hata kama hatutokuwa na pesa. Kwa mahindi ya kuchoma na bodaboda vingetosha kulea watoto wetu watatu. Sara akashindwa kuendelea, akabaki analia. Matangazo ya moja kwa moja yakakatika. Nje ya studio za PTV pakafurika watu, raia wakitaka kumuona Sara. Mitandaoni kampeni maalum ya Bring Back Master ikaanza. Matajiri na watu mashuhuri wote wakawa wanapaza sauti kushawishi Master aachiwe, huku watekaji wakiwa na Master walifuatilia kwa umakini mazungumzo ya Sara kupitia PTV. Master hakuona sababu ya kitambaa cheusi alichofungwa, lakini alisikia kila kitu. Saa 6 kamili usiku Master akachukuliwa na watekaji akiwa na kitambaa chake cheusi usoni, wakaenda kumtupa nje ya studio za PTV kisha wakaondoka. Master alipojifungua na kujiona yuko nje ya studio za PTV, akakimbilia ndani ya studio ili kuhitaji msaada. Usiku ule taarifa za Master kupatikana zikasambaa mpaka kuna kucha. Master akiwa na Sara wakachukuliwa na polisi ili kuthibitisha kupatikana kwake. Vyombo vya habari vikajaa kituoni, katika kituo kikubwa cha polisi. Wananchi nao wakafurika, wote wakitaka kumuona Master. Basi taarifa rasmi ikatoka pale kituoni, huku mkuu wa jeshi la polisi akithibitisha na kusema mpaka sasa matajiri wote wamethibitisha kumsamehe Master kwa alichokifanya, na wameamua kuwa watamchangia ili apate mtaji wa kufanya biashara kubwa itakayomwezesha kuyaishi maisha aliyokuwa akiyapenda. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametuma salamu zake na kusema kwa ujasiri na kujiamini alikokuwa nako Master, yeye pia atamchangia kiasi cha pesa kikawe mtaji kwa Master. Kwa hiyo mkuu wa jeshi la polisi akamwambia Master kuwa Bwana Emmanuel Mapunda maarufu kama Master, kuanzia sasa upo huru, na taratibu za watu kukabidhi michango yao kwa ajili ya mtaji utazieleza wewe mwenyewe unataka ziweje. Tukutakie kila la heri na tukuombe uende kuwa raia mwema huko mtaani katika maisha yako. Master akapeana mikono na viongozi wa jeshi la polisi kuwashukuru, kisha akabaki anatazamana na Sara. Sara akatokwa na machozi ya furaha, wakakumbatiana na Master rasmi, wakafungua ukurasa mpya wa maisha yao. Master akafanikiwa kuchangiwa dola za Kimarekani 350,000, michango ambayo ilitoka kwa wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati na wafanyabiashara wadogo, lakini kwa watu mashuhuri mbalimbali. Master na Sara wakafungua supermarket kubwa kwa jina la Master Supermarket. Master na Sara wakafunga ndoa na rasmi wakaanza kuishi kama mke na mume, huku wakienjoy maisha yao ya utajiri wa kweli waliokuwa wakiyatamani.
MwambaFix.